Ili kuhakikisha kuwa kuna usalama msimu huu wa Krismasi. Shughuli hiyo ambayo iliongozwa na kamishna wa Makueni Lugayo Opio iliwaacha abiria wengi wakiwa wametatizika baada ya magari waliokuwa wakisafiria kukamatwa. Mwanahabari wetu Elpina Nyambu ana kina cha taarifa hii.
Baada ya ukaguzi kadhaa, Opio aliwazungumzia abiria juu ya zoezi hilo ili kuhakikisha uhusiano mzuri kati ya polisi na watumiaji wa barabara, kwani aliwatahadharisha juu ya usalama wao hususan wakati huu usafiri wa likizo ya sherehe za Krismasi.
Wenzetu abiria, tunawaomba motorists wale wanaoendesha magari zetu tuwe makini tukitembea barabarani ili tujali maslahi ya wale watu wengine wanatumia barabara. Si vizuri sana wewe unaendesha gari kwa kasi alafu uue watu ama umize watu. Wale utaumiza watafanya nini? That is a total loss to Kenya. We want to build this country, this ours, we want to build them together. Ukifanya yako kama motorist, mimi nifanye yako kama police officer, wale wengine NTSA tuko nao, tunafanya pamoja. Tuna ile nia yetu ni kuhakikisha barabara iko sawa sawa.
Zoezi lilipokuwa likiendelea, mmoja wa utingo wa matatu alijipata matatani baada ya kukamatwa akimhonga kamishna huyo wa polisi kwa shilingi 500 na hatimaye kujipata kotini.
Mtu alikuwa kwa gari ile mini bus ilikuwa inapita kienda huko, akatupita hapa vizuri, kwenda pale akapata wale watu walikuwa huko, wale walikuwa pale kwa stage, akaanza kuitana. Kwanza alikuwa na ride kwa akisimama kwa mlango hapa, anapiga piga mlango achukue watu, akachukua. Nikaona ako na watu excess, nikamwambia driver tuende tufuate hiyo gari, tukapata hii gari, nikapata excess watatu. Sasa kushika yeye nipeleke police station, tumekuja na yeye, chukua watu wangu niende, jamaa ananihonga na hii shilingi 500.
Opio pia aliwataka waendeshaji bodaboda kuhakikisha kuwa wamepata mafunzo vilivyo ili kuendesha baiskeli zao kwa usalama wao pamoja na abiria, kwani aliwaonya wale ambao wanahatarisha maisha ya abiria wanapovuka kwenye mito au barabara zilizofurika kuwa wachukue muda wao ili maji yaweze kupungua ndiposa waweze kuvuka. Elpina Nyambu, Runinga ya KU.